Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba nilizozipata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuonekana akiwa na jamaa mmoja hivi ambaye anakaa kule nchini Nigeria. Sasa story kamili niweza kupata katika peji moja ya udaku katika ukurasa wa Instagram, ambapo nimeweza kupata kupitia Insta story ya Tanasha Donna Oketch. Aliwahi kuonyesha mojawapo ya kipande cha video na kuandika maneno ambayo kiukweli yanaelekeana kabisa kwamba alikuwa anaashiria kitu fulani. Aliandika hivi Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kwenye upande wa Insta story alishare nasi na kusema kwamba we had super gorgeous and talented Tanasha Donna on set today, au sio? Kwamba walikuwa na vitu fulani hivi adimu, lakini pia walikuwa na vitu fulani hivi ambavyo ni amazing. Sasa baada ya kusema hivyo ni kama Zari akasema safi, safi sana shoga yangu Tanasha, haya ndo mambo sasa, au sio? Yani haya ndio mambo sasa. Maana yake ni kwamba anafurahia Tanasha Donna Oketch kuweza kumpata mtu ambaye kiukweli anampa furaha na pia anamsifia kwa kitu ambacho amekifanya. Sasa baada ya kusema hivyo ni kwamba Team Zari nao pia wakasema hivyo, na pia wengine wakaja hapo kushusha komenti zao. Mmoja akasema don't do this free, you have to be Lord who give some, some, some. Haya bwana. Mwingine sema sasa watupatie Yemi Alade tuachie Tanasha, au vipi? Kwamba watupatie Yemi Alade tuachie Tanasha, kwamba Nigeria waweze kutupa Yemi Alade. Haya, mwingine sema kwani alienda kuact na Nigerian movie? Huyu Team Zari akasema inawezekana. Mwingine anasema alifunga kanisa akasafiri wakati wenye boss lady atatua da, tena kanisa itakuwa na mahubiri kama yote, boss lady rudi da, au sio? Kwamba aliweza kufunga kanisa na pia Zari the boss lady inabidi arudi Dar es Salaam kumrudia Diamond. Mwingine anasema ila hiyo uji hapo kichwani mwake haimpendezi, akimaanisha zile nywele zinafanana na uji hazimpendezi hata kidogo. Mwingine sema bravo Tanasha. Mwingine sema she can mind her own business, nakapenda though our sweetheart, kwamba nakapenda sana na in fact anafanya biashara zake na wala hakana time na mtu. Afa akasema though our Kenyan sweetheart. Mwingine sema ya Tanasha na sijaelewa naigiza au. Mwingine sema stop. Mwingine kaanza ku act. Mwingine sema fans wa Zari mna jokes ile mbaya. One of you will definitely make me smile when I pass through your comments. Kwamba mnanichekesha sana nyie Team Zari. Ninacheka sana ninapopitia comment zenu. Mwingine sema mimi sijawahi mkubali hata siku moja. Mwingine sema if she is building her brand with integrity, peace and self-respect, we all need to support her. Afu pia akasema thanks Zarin for giving Tanasha Donna platform, you are a progressive blogger and I respect you for that. Kwamba ninamheshimu sana Team Zari kwa sababu yeye anataka kujibrandi, lakini pia ninamheshimu sana kwa kuwa anamsponsor na pia anampa platform Tanasha Donna. Mwingine anasema kwamba you give advice and not bashing them. Haya, mwingine anasema it is so annoying when the women hate on each other, kwamba haileti maana mkianza kudharauliana. Haya, mwingine anasema kwamba wengi hapa ni wa Kenya na kizungu mingi kumchamba mwenzake, but if it brings food on their table who cares? Haya, mwingine akasema you give advice and not okay, nishaisoma. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameonekana katika kipande kimoja hivi cha video. Sasa inasemekana kwamba inaonekana labda ame fall in love na huyu Nigeria, na ni mojawapo ya kipande cha movie, na haijajulikana kama Tanasha kweli alikuwa anaigiza au ndio mahaba yenyewe. Sasa wameweza kumsifia na pia kuweza kumpa hongera kwa kuweza Kuigiza katika kipande hicho cha video. Lakini pia tunaona Tanasha anapambana kujibrand na anajibrandi kikweli kweli ili aweze kupata jina, lakini pia kutusua katika anga la kimataifa, kwa sababu sio mziki peke yake, hata pia movie nako pia ni industry ambayo pia wasanii wanajiingizia kipato. Kwa hiyo ameona mziki nao pia inawezekana kama humlipi, basi akaamua aingie kwenye movie ili aweze kujipatia chochote kitu, kwa sababu tunajua soko la movie la Nigeria linaingiza pesa nyingi sana. Lakini pia sio movie, hata mziki nao Nigeria unaingiza hela nyingi sana, na ndio maana tunaona wasanii kutoka kule nchini Nigeria tunaona wakiwa na maisha ya hali ya juu. Nazungumzia rich lifestyle, kwamba wana lifestyle ambayo kiukweli ni ya kitajiri, tofauti kutokea hapa East Africa, nazungumzia Afrika Mashariki. Lakini pia ukizingatia pia wasanii kutoka kule nchini Nigeria wanajua jinsi ya kujibrandi, lakini pia wanajua jinsi gani ya kuweza kutoboa kimataifa na pia kuweza kujiingizia mkwanja mrefu. Tunaona wamekuwa wakiendesha magari makali kama Rolls Royce, kama Limo, kama Escalade na nyingine kibao. Kwa hiyo wa Nigeria kiukweli wameonekana kumvutia Tanasha, na pia inawezekana Tanasha anaweza akapata hata mtu wa kuweza kugusa moyo wake na pia kuweza kutuliza na maumivu yote ambayo ameyapata kutoka kwa Simba, kwa sababu the way Simba alivyokuwa anamtreat ni kitu ambacho hata mwanamke yoyote hawezi kufurahia kuona kitendo cha mwanaume wako kurudiana na ex wake. Na pia tunaona picha zinasambaa huko na huko, na inaonekana wewe manake hakutaki. Kwa hiyo walichokifanya Tanasha ni kuweza kumblock Diamond ili aweze kuendelea na maisha mazuri na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond na walifanikiwa kupata watoto wawili. Kwa hiyo familia yake Diamond iko South lakini pia iko Kenya, ambapo nazungumzia Tanasha pamoja na Naseeb Junior. Kwa hiyo Tanasha sasa hivi ameonekana ku fall in love na mtu mwingine ili aweze kumsahau Simba. Simba kikweli aweza kumpa stress nyingi sana Tanasha, na pia kitu ambacho kinamfanya Tanasha mpaka leo ajisikie vibaya ni kuona kwamba Simba ameonekana kuharibu ile promise ambayo aliweza kumwahidi kwamba atakuja kumuona vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku haikuwa kama ilivyokuwa imetarajiwa. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Tanashadonna Oketch kwa sasa hivi tunaona ukiachana na mziki anatamani kupambana kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato, kwa sababu ukiangalia kabisa ni kwamba Diamond yuko busy na Zari na Zari yuko busy na Simba. Kwa hiyo nafasi ya Tanasha inakuwa ni ndogo sana. Lakini pia tunaona anajikakamua kuhakikisha kabisa kwamba anafikia ndoto zake. Ndoto zake ni kuwa mtu mkubwa, ni kuwa star mkubwa, lakini pia kuweza kukimbiza East Africa, kwamba anapiga pesa kote kote na fursa ikitokea anaweza kuikimbilia, na inaonekana ni fursa ambayo wa Nigeria wameweza kumpa Tanashadonna Oketch ili kuweza kukuza na pia kuweza kujibrandi Afrika kiujumla, kuweza kumfahamu Tanasha ni nani. Tukutane katika next update, hakikisha na subscribe, share, like.